Wakati hao wanafunguliwa waje. Ehe, ongea.
Mheshimiwa Waziri, mimi ni mama wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mama mwenye watoto wanne. Nina huyu mtoto niliyomshika hapa, nimeishi na mwanaume miaka 14, lakini tumeachana. Chanzo cha kuniacha anasema mimi nazaa watoto wa kike tu. Alivyoniacha, ameniacha na huyu mtoto na nimejifungua kwa operation, ameniacha na miezi 2. Akasema mimi nazaa watoto wa kike. Akaenda kwa mwanamke mwingine. Mimi nikaondoka, nikaenda kuishi maisha yangu ya single, nikaenda kupangisha kasingo, nikawa naishi na wale watoto wanne. Mheshimiwa Waziri Mkuu, cha kushangaza wale watoto aliwakataa, lakini cha ajabu alikuja nyumbani kikatili na kuninyang'anya mtoto wa miaka 7, ambaye huyo mtoto mwaka huo alikuwa ingia darasa la pili. Kuanzia tarehe 13 nikaanza kufuatilia kuhusu huyu mtoto, nikaomba msaada kwenye vyombo vya sheria, lakini ule baba yani akawa ni mjeuri. Mara ya mwisho kwenye vyombo vya sheria akaulizwa, uko tayari kuonyesha mzazi mwenzako mtoto aliko? Akasema siko tayari. Akanitumia na message ninayo. Akaniambia nenda hiyo mahakama nitakayoona mahakama itakaye kuonyesha huyo mtoto au nione hiyo mahakama itakaye kupa haki unayotaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina miezi, ni mwezi wa 3 unaenda, sijawahi kumuona mtoto wangu, sijawahi kuongea naye. Sijajua yule mtoto yuko hai wala amekufa. Na Arusha unavyojua vitendo vya kikatili vya kijinsia vilivyokithiri. Mimi ni mama. Kingine akaondoka, tulivyoachana akaniacha na mkopo wa 1,800,000. Kwa hiyo mimi unavyoniona na huyu mtoto, sina mtaji, nilipe kodi, niangalie hawa watoto, bado nitembeze matikiti kichwani, nimlipie mwanaume mzima 1,800,000 niwe napeleka rejesho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa naomba msaada wako. Nahitaji kumuona mtoto wangu maana mpaka sasa sijui aliko.
Uko wilaya gani?
Wilaya hii ya Arusha, niko Murieti.
Haya, hebu sogea sogea hapa mbele hapa. Haya, hebu simama hapo hapo. Hapo hapo. Huyo baba anakaa wapi?
Rombo.
Anakaa wapi?
Morombo. Kwa Mrombo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu mtafute huyo, tuma vijana wako wamtafute.
Anasema mimi nazaa watoto wa kike, ananyanyasa na kuniziaki kwa sababu mimi ni mnyonge, sina hela. Kila ninakwenda sipati haki. Sina mtaji, watoto wanaumwa, wamelala ndani wako wote na huyu naye anaumwa. Mimi nikatembeze matikiti nimlipie mwanaume mrejesho. Mimi nitembeze matikiti.
Haya, nimekuelewa, nitakulipia hilo rejesho. Yule ni mjinga tu, isingekuwa mtoto wa kike angezaliwa. Mkuu wa wilaya, jana nilikuwa Longido. Jana nilikuwa Longido nikakutana na jambo kama hili. Nilielekeza pale Longido ilikuwepo familia, mama yule alifiwa na mume wake, ana watoto wa kike, wameenda kuwateka ili wawaozeshe. Nilielekeza wale watafutwe wakamatwe tangu jana ile. Na nashukuru mkuu wa wilaya umenipa taarifa leo asubuhi kwamba mmeshawakamata. Sasa mkuu wa wilaya, tuma vijana wako waende kumsaka sasa hivi, wamkamate mpaka huyo mtoto apatikane. Akamatwe, amrejeshe huyo mtoto. Sasa yeye ameondoka kwa sababu anazaliwa watoto wa kike, amefikisha miaka 7, amemfuata, amempeleka wapi? Alafu mambo mengine ya kizamani tu. Mambo ya kizamani hayo. Wasingezaliwa watoto wa kike, yeye angezaliwaje? Akili zingine kamasi kabisa. Hebu mtafuteni akamatwe huyu. Hivi vitendo vingine vya kikatili hivi ndio vya kukomesha hivi. Mimi nakosaga maneno ya kistaarabu kwa watu wasio wastaarabu kama hawa. Atafutwe, akamatwe na mrejeshe mtoto huyu. Kama kwa mtu katili kama huyo, kama Kama vyombo vitataka awe na mtoto, liandikishwe, ijulikane ameandikishwa, ijulikane imeandikishwa kwa maandishi. Alafu anamfichaje mtoto mwenzake asijue alipo? Watu wanapenda kujipa haki wao peke yao, mamlaka, haki. Sasa anaposema ababaishi, mwambie sasa wa kumbabaisha ameshakuja. Na akikataa hao watoto wa kike wasitumie jina lake, waandikishe jina la waziri mkuu.